Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Ligi kuu ya Tanzania Bara msimu 2023-2024 umetamatika. Kila timu kwa sasa ni maandalizi ya usajili kwa ajili ya msimu ujao, ni maandalizi ya maboresho kwenye vikosi vyao. Wekundu wa Msimbazi kwenye backline yao inaaminika mabeki wa kati Henock Inonga Baka Varane ye tayari msimu huu na msimu ujao hata kuwepo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokana kwamba anahusishwa kujiunga na FAR Rabat ya nchini Morocco, lakini pia inasemekana amepata dili Ufaransa, hivyo Inonga anasepa ndani ya Simba na anaacha pengo kwenye kikosi cha wanarunyasi. Pia Kennedy Juma, beki ambaye amekuwa akitumika anapokosekana Inonga, na inaaminika Coastal Union wanamhitaji na mkataba ndani ya Simba Sports Club amemaliza. Kwa hivyo sasa ni mchezaji huru na Simba bado hawajaanza mazungumzo na Kennedy Juma, ila Simba Sports Club inaangalia uwezekano wa kumpata beki wa timu ya taifa ya Nigeria anayecheza Ihefu. Klabu ya Simba inaangalia uwezekano wa kumsajili beki wa kati wa Ihefu Sports Club Benjamin Tanimu, raia wa Nigeria, kama mbadala wa Inonga. Tanimu anayecheza timu ya taifa ya Nigeria ni miongoni mwa mabeki wachache wa kigeni waliofanya vizuri msimu uliomalizika 2023-2024. Kwa viongozi wa Simba wamevutiwa na uwezo na huduma aliyoifanya Benjamin Tanimu kwenye kikosi cha Mbogomaji Ihefu Football Club, na sasa ni wakati wa mnyama kumsogeza kwenye mitaa ya Msimbazi ili aweze kuongeza nguvu kwenye kikosi cha kocha Juma Mgunda ambaye anaaminika. Kwa taarifa za chini ni kwamba viongozi wa Simba huenda wakampa timu moja kwa moja Juma Ankari Mgunda, ikiwa hadi hivi sasa hawajaanza mazungumzo yoyote ya kumtafuta mwalimu anayekuja kuchukua mikoba iliyoachwa na kocha Abdak Benchika kabla timu kukabidhiwa kwa kocha Juma Ankari Mgunda. Je, Benjamin Tanimu, Inonga au Kennedy Juma wanakuja kuzibiwa pengo lao kwa sababu ni beki ambaye yuko fiti kweli kweli? Na Simba Sports Club unaiona ikifika wapi kwenye kombe la shirikisho?